Mimi namjua Ashley, anafanya kazi vizuri, anafanya kazi, namjua, alikuwa kwenye timu yangu, so namjua.
Wewe ndio uliyemkaribisha kwa Zuchu?
I think kazi yake ya kwanza pia kupata official Zuchu ni kwa sababu alikuwa sub wangu. Yaani mimi nilikuwa nimesafiri nikamwomba Zuchu naomba aende, nilikuwa nina kazi nyingine, nikaomba Ashley aende kama sub wangu mimi. Hatuna ukaribu tena. Alini block, mimi sija block mtu yoyote.
Alikublock?
Yeah, not me.
Kwa sababu gani?
I don't know. Sasa inabidi yeye ndo aulize.
Yes, mambo vipi? Mimi naitwa Ricky, karibu sana kupitia exclusive interview. Leo niko na mrembo, one of the best dancers we have in East Africa, anaitwa Angel Nyigu. All the way ametokea wapi?
Singapore.
Singapore. Yes. Ametua Bongo na sisi tumepata nafasi kufanya naye exclusive interview. Kuna mengi ambayo amefanya huko Singapore, atatuambia hapa kupitia hii hapa interview. Mambo vipi?
Poa.
Uko fresh?
Fresh kabisa.
Pole na safari.
Asante.
Umeingia leo eh?
Yeah.
Okay. How is Singapore by the way?
Singapore is hot. Pana hali ya hewa nzuri. Mimi nimefika nimekuta hali ya hewa nzuri, sio joto sana lakini sio baridi kabisa.
Okay.
So yeah.
Haikuwa rahisi kwa maisha ya dancers kuona nasafiri, yani passport yake inagongwa bila msaada wa msanii au msaada wa show ya msanii. How is it kwako Angel, umefanikiwa kwenye hili hapa na nini ambacho haswa kilikupeleka kwanza Singapore, tuambie hapo.
Kwanza kilichonipeleka Singapore ni kufundisha. Of course dancing nilialikwa. Mwaka jana nilienda Singapore kipindi hichi cha mwezi wa nane. Mwezi wa nane mwishoni ndo nilienda mwaka jana. Kwa hiyo wakapenda na mwaka huu wameni invite tena ndo nikaenda pia Singapore kufundisha. Kwa tuna penetrate vipi mpaka kufanikiwa kusafiri bila msaada wa msanii ni kujitihada tu, kila kitu kinawezekana.
Okay.
Yeah.
Wapi pengine ambapo wengine wanafeli sasa kufika hizo level ambazo uko nazo Angel?
Wanakata tamaa.
Okay.
Wanakata tamaa alafu wanasubiria opportunities ziwafuate. Sio kila opportunity inabidi uisubirie, opportunity nyingine inabidi uzitafutie mwenyewe. Kama mimi nimeanza kuonekana na watu naitwa sehemu mbalimbali kwa sababu kuna sehemu ambazo nilijipeleka mwenyewe. Kasi yangu ya kwanza ilikuwa Kenya, international class niliyofanya ilikuwa Kenya. Nikaenda nchi nyingine, nikaandaa tour Europe, nilivyokuwa Europe nikapata sehemu nyingine watu wanakuita uende wafundishe kwa sababu tayari wameona unachokifanya ni kizuri. Kwa hiyo mimi nilijiaminisha kwa watu, sasa hivi wananiita.
Okay. Dance classes za nchi za wenzetu ziko vipi? Mfano kama Singapore umetoka hapo, umeona kuna wenzako pia wana dance na nini, zikoje?
Dance class zinatofautiana. Kwa mimi nilipoenda Singapore, mtu aliyeniita yeye amebase sana kwa watu wanaofanya ni wanafanya kama fitness zaidi. Yani wao wanapenda kujaribu dance tofauti tofauti, yani kutoka nchi za Afrika tofauti tofauti. So kwa kule imekaa sijafanikiwa kuexplore sana kwa ukubwa kuingia kwenye professional level. Lakini kwa watu ambao nilikuwa nawafundisha, niwafundisha watu ambao ni intermediate, wapo ambao ni maprofessional wanakuja, lakini wengi wao ni community ya watu ambao wanapenda dancing, wanapenda kujifunza, yani wanafanya pia let's say for fun.
Okay.
Lakini na kuna baadhi ya dancers ambao nimelink up nao, iko poa na naamini nitaendelea kwenda mara nyingi.
Najua uwepo wako kwenye nchi hizi za kigeni unakutana na dancers wenzako ni opportunity pia kwa wasanii kuweza kusogeza mbele kazi zao. Tumeona ukiwa unafundisha kupitia Singeli, tumeona juzi umeposti ukiwa unacheza na mwenzako wimbo wa Marioo Dunia. Wasanii wana recognize hili, lakini pia wanakutumia sasa official kwamba bwana Angel, let's say kama mimi na tour yangu unaenda Marekani au unaenda Singapore, msanii una kitu gani ambacho unaweza kufanya hapa, maybe ukacontribute chochote ili wimbo wako unaweza kuwafikia watu wapya ambao naamini kabisa bado hujawafikia.
Kwa wasanii kucontribute Tanzania bado Bado wagumu.
Wagumu.
Lakini kwa Marioo kidogo mimi nimekuwa nafanya naye kazi, sio tu mara nyingi yani nimekuwa nikifanya naye kazi ananilipa ni promote nyimbo zake. So kuna muda tu mimi mwenyewe huwa naanza kwa mfano kama kitu nimekipenda, nyimbo nimeipenda za watu wengine wa nje ya nchi na huwa nafundisha nikiwepo hapa. So inatokea ile bwana nyimbo nimeipenda ni ya Tanzania na mimi nikienda kule lazima ni represent nchi. Nikisema niende kule nianze kufundisha sijui nyimbo za wasanii wengine inakuwa why unavaa nguo ya Tanzania, t-shirt ya Tanzania alafu unafundisha nyimbo za Kinigeria, inakuwa it makes sense. So kwa Marioo tunafanya kazi lakini sometimes huwa nafanya tu mwenyewe imradi kuendelea kupush muziki na kupush industry yetu. Yes.
Okay. Nimeona pia na comment ya YouTube kupitia akaunti yenu ya TikTok. How do you feel?
I feel good. Actually mimi nilichelewa kuiona nikasema wow, wow, out of nowhere YouTube wamecomment iconic duo. I was like okay, this is amazing. So nilifurahi. Yaani tunaonekana kwa watu ambao wasikutegemea. YouTube, imagine YouTube. So I was like Okay, ngoja niendelee kupush. Na hiyo ndio ilinifanya pia nikaileta post Instagram kwa sababu ilikuwa kwanza ipo TikTok. Nikasema okay, let me push more. Yeah.
Okay, sawa. Angel, umekuwa na mwaka mzuri sana mwaka juzi, mwaka jana umesafiri sana nje ya nchi tofauti na mwaka huu. Hii ni safari yako ya kwanza kwa mwaka huu?
Ya pili.
Ya pili. Why mwaka huu kidogo umekuwa ume slow down kwenye kutoka kwenda nje ya nchi?
Nime slow down kwa sababu najipanga kufanya kitu hapa. So na sometimes kusafiri kuna take, unatumia hela nyingi, yani ni investment hiyo, kusafiri ni investment, unaweka pesa upate pesa. So nikasema ngoja huu muda kwanza nitumie kureflect ni kitu gani nataka kufanya sasa hivi. Alafu pia kusafiri, mi ni mmoja wa dancers Afrika ambao nimeanza kusafiri safiri, yani especially mwanamke, lakini ni East Africa kusafiri ni nadhani nimeanza mimi. Wapo waliokuwa wanasafiri lakini I think walikuwa hawaonekani kwa huo ukubwa. So nikasema ngoja, nowadays kila mtu anasafiri. So nikasema ngoja kwanza mimi ni cool down, nataka nifanye nini next before niendelee kusafiri. So nilichokuwa napokea, nilikuwa napokea bookings ambazo zinakuja. So mwezi ujao naenda Uganda and then na December pia naenda Ghana, na zote hizi ni kufundisha. Lakini mimi bado kuna vitu ambavyo nataka nikifanya hapa Tanzania kwa sababu sasa hivi ndo nakuwa natimiza mwaka wa 10. Huu ni mwaka wangu wa 10 kwenye Yes.
Mwaka wa 10 kwenye industry.
So na plan kufanya kitu kikubwa, kitu tofauti, yani kitu tofauti na kikubwa. Natumaini plans zangu zitakuwa sawa, yeah.
Imefika stage sasa tuseme Angel Nyigu hafai kushindanishwa au kufananishwa na dansa yoyote hapa Tanzania, tukiangalia mafanikio ambayo umeyapata. Unaweza ukasema hivyo kwa upande wako, inakuwa kama kukukosea heshima. Miaka 10 kwenye game, mafanikio ambayo umeyapata na unaendelea kuyapata, bado kukuweka kwenye meza moja na baadhi ya dancers maybe wa kike hata wa kiume, si sahihi kwako unaona?
I mean, kwa nature ya nchi yetu wanapenda kushindanisha, huwezi ukakimbia hivyo vitu. So kwangu mimi sichukulii kwa ubaya, lakini tena inaonyesha means nafanya vizuri kwa sababu kila anayekuja pia nashindanisha naye. So means I'm doing good. Ningekuwa nimetupwa huko chini, ningekuwa nasema okay, Angel bado inabidi ukaze moto, lakini bado watu wanaendelea kuja na bado wanaendelea kunifanisha nao, then mimi naendelea tu.
Na wanaondoka unabaki.
Sijasema mimi, sijasema. Yeah, lakini it is what it is. Mimi sioni kama ina shida yoyote. Uzuri kila kitu ninachofanya kinaonekana, so yeah.
Okay. Juzi niliona bwana ZUCHU alikuwa ameposti, alimposti Ashiley. Sawa? Akaandika kwa, alikuwa anacheza wimbo wake mpya, akaandika kwamba dancer namba 1 East Africa. Ile alichokiandika ZUCHU watu wakatafsiri kwamba hii moja kwa moja Ashiley sasa anaweka kwenye meza moja na Angel Nyigu. Na unajua uliona Instagram vitu vilitrend sana, watu wakijaribu kucompete na Ashiley. Na watu wakarudi nyuma wakasema inaonyesha kama vile kuna utofauti mkubwa uliopo sasa hivi au kuna beef ya chini chini kati ya Angel Nyigu na ZUCHU. Na hapo mwanzoni ulikuwa ni dancer wake. Kama kweli ZUCHU angekuwa na tofauti na Angel Nyigu kwa mafanikio ambayo kayapata Angel Nyigu, kumweka kwenye meza moja au kusema kwamba Ashiley ni namba 1 ni kama amemkosea heshima Angel Nyigu. Kukushindanisha ile kitu alichokifanya ZUCHU kukushindanisha na Ashiley kwako umeipokeaje? Na nikaona pale Insta story imeandika kwamba nakuja na tamko. Watu wakasema tunasubiri tuone nini ambacho Angel Nyigu atakijibu.
I mean, jibu langu mimi ni kufanya kazi tu. Jibu langu mimi ni kufanya kazi. Lakini I don't think kama yeye amenishindanisha. I don't think ni watu tu labda na perspective. Yeye ametoa opinion zake. Huwezi ukapishana na opinions za mtu. Ametoa opinion zake ndo hizo, utafanyaje? Sawa. Ndivyo mimi
Lakini unaonaje Ashiley?
I mean, namjua Ashiley, anafanya kazi vizuri, anafanya kazi, namjua, alikuwa kwenye timu yangu, so namjua. So ni dancer mzuri.
Na inatajwa kwamba wewe ndio uliyemkaribisha kwa ZUCHU.
Ama alikuwa anajulikana like
Wewe ndio ulimkaribisha pale kwa ZUCHU. Ni kweli wewe ndio kiongozi pale?
I mean, I would say yeah.
Ndio ulimtambulisha wewe kwa ZUCHU.
Alikuwa anajulikana na ZUCHU kwa sababu pia kuna mtu mwingine nadhani alikuwa sababu huyu dancer ni mzuri, alikuwa anaongea na ZUCHU. Lakini I think kazi yake ya kwanza pia kupata official ZUCHU ni kwa sababu alikuwa sub wangu. Yaani mimi nilikuwa nimesafiri nikamwomba ZUCHU naomba aende, nilikuwa nina kazi nyingine, nikaomba Ashiley aende kama sub wangu mimi. So nilimfundisha staili zote akaenda kufanya kazi.
Wewe na Ashiley mnaongea?
Hatuna ukaribu tena.
Hamna ukaribu tena. Lakini mara ya kwanza inatajwa kwamba mlikuwa na ukaribu sana.
Yeah.
Nini ambacho kimepelekea kutokuwa na ukaribu kati yenu?
I don't know, sijui.
Sasa wewe kama mtu ulikuwa na ukaribu naye alafu ghafla hamna ukaribu, unashindwa kujiuliza hata mwenyewe kwamba hata kumpigia simu bana, mbona yuko hivi?
Nishamuuliza lakini hakunipa majibu yaliyoeleweka. So mimi nikasema basi huwezi ukamlazimisha mtu. Yeah.
Na kuna kipindi mliblokiana.
Alini block, mimi sija block mtu yoyote.
Alikublock kwa sababu gani?
Yeah, not me. I don't know. Sasa inabidi yeye ndo aulize.
Inawezekana kuna kitu ukijui labda.
Sijui, mimi sijui. Mimi hajawahi kuniface kuniambia kitu chochote. Conversation yetu ya mwisho ilikuwa yani ya kawaida tu and then ikawa hivyo.
Okay.
Yeah.
Na isije ikatajwa kwamba pengine alikuwa alifurahia wewe kuondoka kwenye timu ya Zuchu ili achukue hiyo nafasi ambayo anaipata sasa hivi.
Sasa inabidi mmuulize yeye, sio mimi.
Hivi wewe Angel, wewe na Zuchu shida ni nini?
Hamna shida mimi bwana.
Yaani okay, mimi naomba leo nijue. Sikiliza. No, naomba mimi basi nishirikishe mimi.
Nishaliongelea hili.
Inawezekana Watanzania hawajui. Yaani inaonekana kama kuna kitu ambacho kipo kati yenu mnakificha ficha, sijui ni nini. Yaani shida nini ambacho kimekutenganisha wewe na Zuchu? Lakini kuondoka kwenye ofisi ya mtu sio shida. Lakini kinachoonekana sasa hivi ni kwamba kuna tofauti ambazo zipo kati yenu, ukiachilia mbali utofauti wa kikazi ambao ulikuwepo.
I mean, nadhani interview yangu ya mwisho niliongelea hili swala. Nikiendelea kuongelea watu naona kama wananiattack, wanahisi labda mimi natafuta clout ama ni nini, yani kama sija move on na maisha yangu, no. So hamna shida yoyote. Mimi sina shida. Hamna shida, yani hamna big deal, hamna issue yoyote. Watu tukikutana tunasalimiana tu.
Kwenye interview yako ambayo ulifanya ulizungumzia kwamba mimi naongea na yes na nawasiliana na Biggie, uli accept kwamba unawasilianaga na Biggie Diamond, si ndio?
Once in a while kidogo.
Kidogo, si ndio? Pengine haukuwahi kumshirikisha au yeye hajawahi kukuuliza kuhusiana na utofauti ambao uko nao wewe na mke wake ambaye alikuwa ni bosi wako wa zamani katika mazungumzo yenu kwamba mbona mko sawa, mbona mlikuwa mnafanya kazi vizuri na matokeo yenu tuliyaona kwenye kazi.
No, sijawahi, sijawahi. Sijawahi.
Nyinyi mnaongea nini?
Mazungumzo ya salamu za kawaida tu, mazungumzo ya kawaida tu. Yeah, ushauri once in a while hivyo tu.
Kitu gani ambacho Diamond sasa hivi anakushauri kuhusiana na career yako?
Sisemi kitu. Kawaida tu, vitu vya
Unaweza ukashare dansa mwenzako pia naye akajifunza kitu.
hamna, kawaida tu. Nitashare in my own way.
Okay.
Nitashare na watu in my own way.
Okay.
Yeah.
Sawa, utaratibu wa dance class wa Angel uko vipi? Kuna kipindi ulikuwa unafundisha na watoto pia. Hivi bado unaendelea na watoto?
Bado naendelea na watoto, lakini sasa hivi nimeongeza klasi ya wanawake tupu. So huwa nafanya siku ya Jumatano kama leo.
Why?
Kwa sababu mwanzoni nilikuwa nimefocus sana na vijana ambao kwa culture ya Tanzania watu kulipia dance class bado haijakuwa hivyo. Lakini pia nilikuwa napata request nyingi kutoka kwa watu, hatutaki kuchanganyika na watoto lakini tunataka kuja dance class. Nikaona basi bora nitengeneze class ya wanawake tupu. And inshallah mimi na timu yangu ya watu wengine pia, so nategemea in the future tuwe tuna maklasi mengi mengi. Yani watu wangu mimi wao na maklasi, utakuta labda kuna class mwingine atakuwa anafundisha hip hop, mwingine atakuwa anafundisha dancehall, mwingine atakuwa anafundisha hivi. So mdogo mdogo tunaanza kuelevate ili mradi sasa watu waanze kuona, waanze kuichukulia dance kwa ukubwa, kwa sababu ndo huku ndo sehemu kubwa ambao watu wengi wanaingiza pesa kupitia dancing.
Ni kweli inatajwa kwamba endapo msanii utaendelea na mindset ya zamani kwamba unaweza ukapush ngoma yako mwenyewe peke yako peke yako, basi utachelewa sana. Sasa hivi bila kuwatumia dancers kazi yako inawezekana isifike popote. Ni kweli tunaona pia mastaa wakubwa kina Diamond, kina Harmonize, kina Marioo, kina Rayvanny. Sasa hivi akiachia project, tunaona project ipo mikononi mwa madancers.
Yani sasa hivi utoboi ndugu yangu. Wa madansa wanalipwa. Wanalipwa wafanye promotion.
Huu ni wakati ambao madancers wanaweza kaingiza pesa nyingi zaidi kuliko kipindi chote.
Exactly. Ni wakati ambao, yeah, exactly kabisa. Na sijui kwa nini madansa wengi wanakimbia kwenye dancing.
Na determination sasa ya madancers yenyewe iko vipi?
Yani hela ya dancing ni ngumu. Trust me, ni ngumu sana kuipata. Especially kwa hapa nchini kwetu. Ni ngumu, ngumu, ngumu sana. Labda tu mimi ningewashauri madansa wakuze social media zao. Kwa sababu siku hizi unakuta dancer so mkali sana, lakini amejua tu kucheza na social media anapata hela. So inabidi tuamke kwenye upande huo. Hela zipo, watu wanazo na wanazitoa. Kwa sababu mimi mwenyewe pia natumikaga na baadhi ya wasanii nitafute dancers nchi nyingine niwalipe. So yeah, wajikuze, watengeneze akaunti zao vizuri, watapata kazi.
Okay.
Yeah.
Okay. Naomba list ya dancers wako watano bora kwa sasa. Bongo.
Mimi sitoi list yoyote, sitaki kutoa list yoyote.
Bongo. Your favorite maybe. Ambao unapitia sana.
Madansa ni wakali, lakini labda nitawataja tu wa kwangu.
Ni wakali sana.
Kwani ukitaja kuna ubaya gani? Kwa mimi hawa kiukweli napenda movement yao wanayoifanya na natamani Watanzania wa recognize kama vile ambavyo wame recognize mimi.
Okay, yes, nitataja watu wa kwenye timu yangu. Timu yangu tuna dancers wakali sana.
Why? Nje ya timu yako.
Nje ya timu yangu, why now? Kwa nini
Mimi sasa hiyo recommendations ni mtihani, unakuwa na masharti yake. Sharti ni kwamba usitaje timu yako.
Hiyo list nitaitoa siku nyingine. Ngoja nifanye research vizuri. Lakini leo ngoja niwe shout out to my team. Kuna Common, kuna Chomizaza na Saido ni wakali sana. Na Di Uwezo pia.
Angel anaishi kutokana na dance, hafanyi kazi nyingine yoyote zaidi ya dance.
Yeah.
Waiheshimu dance.
Waiheshimu dancing.
Dance ukiachilia mbali na jina imekupa nini?
Dance ukiachilia hii imenipa vitu vingi, vingine ambavyo bado ni work in progress. Yaani siwezi
Hivi ambavyo sasa hivi uko navyo.
ambavyo niko navyo. I mean ni material stuff. So sioni kama ni I'm proud kusema ni material stuff.
No.
Si gari, sijui kukaa sehemu nzuri tu, kupata kile unachokitaka.
Nyumba.
Nyumba bado. Bado. Bado ndio maana nakwambia vitu vingine ni work in progress. So bado siko proud kuvisema, lakini vingine ni material stuff ambapo kila mtu anaweza akavipata.
Okay.
Yeah.
Sawa, shukrani sana kwa muda wako.
Asante.
Enjoy.
Ehe.
Naitwa Angel mwana wa Nyigu.